Mkutano ufanyike kwenye maeneo matatu. Wamepiga watu kabla hata hatujafika. Tukasema kama watu wamefukuzwa hatuwezi kwenda, tunataka twende tukute watu tuzungumze nao mambo yao na mambo ya nchi yetu, sio? Twendeni Somanga. Tukaondoka na ndege yetu kuelekea Somanga. Tumefika Somanga, tumekuta watu wengi sana watusubiri. Wameandaa mkutano mkubwa, mziki full blast. Mnanipata? Tunashuka, tunakutana na askari wamekuja, akadai tuonyeshe kibali chetu cha kufanya mkutano wa mgombea urais Somanga. Nikamwambia, kaka, kwa utaratibu unaojua wa kampeni hizi, ratiba ya kampeni ya rais inasimamiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi Dodoma, sio na mtendaji wa kata ya Somanga, sio na mtendaji wa kata ya Somanga, wala sio na mkurugenzi wa wilaya ya Kilwa, wala sio na DC, wala sio na mkuu wa mkoa, wala sio na waziri mkuu Majaliwa, wala sio na rais. Inasimamiwa na tume. Mnanipata? Yule kijana inaelekea ana nguvu sana, manake alikuwa anawaamuru mapolisi hawa na nyota zao begani, hakuna mkutano hapa, hakuna mkutano hapa. Sasa tukasema haiwezekani, hatuwezi tukafanyiwa vurugu na mtendaji wa kata ambaye anatakiwa ashughulike na masuala ya kampeni za diwani, mnanipata? Na anashughulika nayo kama tu ameteuliwa kuwa afisa, kuwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Mambo ya kampeni za rais hakaribii hata getini, mnanipata? Lakini tumeanza mkutano, anapiga simu kila mahali, anaamrisha askari waliofundishwa wenye nyota zao, piga piga mabomu, tanya hawa watu. Tukanyeshewa na mvua ya mabomu pale. Mimi niko jukwani nazungumza, watu wana kijiji wanapigwa mabomu na polisi kwa amri ya mtendaji wa kata, kwa amri ya mtendaji wa kata. Ni askari wa Tanzania, askari jeshi la polisi, leo mnaamrishwa na mtendaji wa kata. Tuna jeshi la polisi tena, tuna jeshi la polisi tena. Kwa tumepigwa mabomu, watu wakapigwa mabomu, wanawake, watoto, kila mtu pigwa sana. Sasa tukasema hatukuja kwa shari, tulikuja kwa heri. Uchaguzi ni heri, mnanipata? Tukaondoka, tukasema tunaenda Kilwa Kivinje, mkutano wetu wa Kilwa Kivinje, Kilwa Kusini. Tumekwenda, tumefika Kilwa Kivinje, wala hatukuteremka. Manake ukiwa tu juu ya uwanja, watu wanapigwa na mapolisi, wanafukuzwa uwanjani, watu mji mzima, hata mapolisi wanafukuza watu, wapiga watu, vuruga watu. Tukasema kuna jambo kusini, kuna jambo, na hili jambo la kusini hili wenye mamlaka hawataki tulizungumze, wameamua kutuvurugia mikutano yetu yote. Hatukuweza hata kufanya mkutano Kilwa Kivinje kwa sababu watu wamevuruga.